Mungu, hakuna ajuaye salio la siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndiyo maana nimeona nikukumbushe habari za Yesu. Yeye akikupenda wala hatoi kasoro. Ukimpokea leo anabadili historia yako, atakuchukua hivyo ulivyo, akufanye kiumbe kipya. Hata kama unalia leo, jua kesho utacheka. Huyu mwanaume Yesu ni wa ajabu, wala hana mfano wake. Upendo wake ulivyo mkuu kwetu, akaona heri ajitoe. Aliacha enzi na utukufu mbinguni, akakubali mateso hata kifo cha aibu, akavuliwa nguo ili mimi nipone, akatemewa mate ili mimi niwe huru. Yesu,
Basi niko na pete hapa ambazo zile nadhiri wamezifanya leo zitakuwa zinawakumbusha upendo wao na nadhiri ambazo wamezifanya mbele za umati huu na mbele za kanisa. Hiyo ndio kazi ya hizi pete, na kama ule upendo wao umekamilika, ndio sababu pete hii ukiangalia haina mahali imekatika, it's complete. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba pendo lenu liwe kamili na pia nadhiri zenu zidumu zikiwa kamili kama mlivyosema leo mbele zake Mungu. Kwa hivyo ningetaka tu tuanze na nani? Tuanze na Kaida. Sawa. John, wacha John amweke Julia, alafu utainua mkono kabisa juu, mkono wako wa kushoto, alafu ataweza kukuweka pete. Haya, sawa. Haya, ndio hao wanawekana pete. Kaida nataka kumwambia toka leo hivyo umesema ni wangu peke yao, basi nataka kuweka hii alama. Ukiona unasema unakumbuka zile nadhiri ulizifanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haya, makofi mazuri, makofi mazuri. Haya, sawa. Hey, mpaka kumenyesha mvua. Haya, na wewe pia utamweka, tuone kama pia mvua itanyesha. Na itanyesha tu. Sawa, haya. Haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Hey. Haya, haya jamani, makofi mazuri jamani, ampige makofi. Haya, sawa. Sawa. Ana haraka, nasema mpaka ingie. Sawa. Nataka tumlete hii mikono yenu pamoja, tushikanishe mikono yenye pete. Yeah. Yeah. Pete hizi ziwe ukumbusho wa nadhiri na pendo lenu mlioahidiana siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. So wakati tunataka tuweze kuwaombea, waweke mikononi mwa Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba Bwana asipojenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi ya bure. Leo hii wanasema wanaenda kujenga nyumba, tunahitaji kuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Na watumishi wa Bwana wako mahali hapa ili tuweze kuwaombea, ili yale yamepangwa na adui na shetani na dunia yasije yakawatenganisha au kuleta jambo lolote la kutatiza ndoa yenu. So ninaomba wataweza kupiga magoti, alafu naomba watumishi tuweze kuja tuweze kuombea kwa pamoja. So tunaweza kufanya namna hiyo, tutapiga tu magoti hapa. Already mko kwa madhabahu, mtasonga hapa katikati, mtaweza kupiga magoti hapo na watumishi watapanda kwa jukwaa tuweze kuombea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Ni kwa Roho Mtakatifu, nguvu za giza nazo zimeshindwa. Kwa jina la Bwana Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye Bwana na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, twaja mbele zako mchana huu wa leo tukikuinulia mioyo yetu na nafsi zetu, kwa sababu wewe ndiwe muumba wetu na uhai huu tulio nao umeushikilia wewe mikononi mwako. Jehova, inasema ni asante kwa sababu wewe ndiwe mwanzilishi wa ndoa. Wewe ndiwe uliyeona si vema mtu kuwa peke yake, ukamtengezea msaidizi. Na kwa hivyo jambo hili tunalolishuhudia siku ya leo ni jambo la kumbukumbu tu juu ya yale yaliyo mapenzi yako na mambo yanayofurahisha moyo wako. Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya John pamoja na Juliana. Tuwakabidhi mikononi mwako wanapoanza maisha haya mapya, wanapoanzisha nyumba yao. Tuwakabidhi mikononi mwako kwamba mkono wako uwe juu ya maisha yao. Wewe uwalinde, uwahifadhi, ukawe Mungu wao wanapoingia na wanapotoka. Chochote wanachokiwekea mikono yao ukapate kukibariki. Ukawe Mungu wao wanapokuita usiku na mchana, ukawaitikia, kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwako.
Oh yes.
Na waweka mikononi mwako, nikiwatakia uzima, nikiwatakia baraka. Nenda ukawajalie uzao wa kumcha Mungu, wape watoto wa kiume na wa kike, wape furaha maishani na ndoani mwao, wajalie kuwa pia watumishi ambao kupitia kwao wengi watakutambua wewe kuwa Mungu wao. Jina lako lipewe sifa na jina lako litukuzwe. Mchana wa leo nainuka kinyume cha mashetani, naja kinyume cha roho zitokazo kuzimu, ambazo kila mara ziko kinyume cha ndoa takatifu. Enyi maroho mashetani mnaotokana na urithi, mnaosema hii ni damu yetu, kwa hivyo mwataka kuiandama na kuitatiza watu ambao hawakuweza kudumisha ndoa, tuwakemea, tuwafunga laana zenu, mikosi yenu twakatakata, twaharibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na tunaomba ya kwamba damu ya Yesu ikawe juu yao. Jehova ukawalinde kila wanapoingia na kila wanapotoka. Jehova ukawabariki yale watakayopanda mashambani mwao, waone ufanisi na baraka zako. Kile watakachofanya kwa mikono yao, iwe ni biashara, Mungu ikafanikiwe. Asante Mungu kwa sababu kanisa lako linawaombea, watumishi wako wanawazunguka, wamewawekea mikono, wawatakia baraka na uzima, na jina lako litukuzwe. Nimeomba haya yote nikiamini Mungu umesikia. Wewe umetenda ili jina lako litukuke siku zote. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.
Basi tu appreciate wachungaji wanapoenda kukaa chini, wapigie makofi mazuri, makofi mazuri jamani. Na maharusi nao tuwapatie makofi mengine mazuri. Maharusi tuwapatie makofi mazuri. Amen. Basi nataka tu kutangaza kwamba hawa sasa ni Mr. and Mrs. John Tyler. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen. Basi nataka tu waingie kwa ofisi hapa hapa juu.
Wamalizane na ofisi saa hii.
Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamume nia mamoja, washirikiane kwa hawatoki, watakuwa mwili mmoja. Nia mamoja, washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi, nakupenda.
Basi napenda tu ni wakabidhi cheti cha ndoa ndio waweze kinachoonyesha siku ile ambayo kinachoonyesha siku ile ambao waliweza kuunganisha harusi, na hii cheti inaunganisha ndoa hii na serikali. So it's legal marriage. A legal marriage. This is the only document. Hii ndio kitu ambacho kinatambuliwa na serikali kama kitu kinachoonyesha mtu ni mke wako au mke ni mume ni mke ni mume ni wa mtu au mke ni wa mtu, si kitu kingine. Kwa hivyo kama hauna hii, tunatoa kanisani. Kwa hivyo nenda kwa kanisa yako, kwa mchungaji wako akupatie, maana wewe ni wa kanisa. Wa kanisa wanashughulikiwa kanisani, wale wako huko nje wanaenda kwa DC na kwingine, lakini wa kanisa ni wapi? Kanisani. Kwa hivyo fanya hivyo na utaweza kubarikiwa. So nataka wachukue hii cheti ya ndoa kwa mikono miwili, itakuwa vizuri, mikono ya kuume. Asante. Kama umechukua picha already. Yeah. Sawa. Basi haya jamaa, tuwa appreciate kwa makofi mazuri, tuwa appreciate kwa makofi mazuri wanapochukua. Nafikiri sasa, nafikiri Julia, utahifadhi hiyo mahali nzuri, sasa inaweza kupotea. Unajua zile magari ya huku kuna bumps, hatujawekewa lami, lakini tumeambiwa tutawekewa lami. So vile ukienda nyumbani ni vizuri kuweka mahali na uhakika utaipata jioni, isipotee kwa njia. So iweke tu mahali utaona ni pazuri. Usalama wako kwenye kifua ya Kaira. Jamani, makofi mazuri, makofi mazuri. Wewe. Vile nimeona nafungua hiyo kifungo. Aya, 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 aya. Tena anafunga. Kaira amekauka kweli, amefungwa kifungo. Jamani, makofi kwa Julia jamani. Anasema mpaka nifunge nimalize. Asante. Haya, tumpatie makofi mengine mazuri kabisa. Sasa nataka kutangaza tangazo langu la mwisho na nitakuwa nimemaliza kazi. Na kuanzia sasa ujue hawa, huyu ni mtu na mwenyewe, usicheze tena, uache ule mchezo ulikuwa nayo umalize. Sasa hawa ni wengine sasa. Sawa, mcheza unacheza mbali eh? Hawa mwache tu. Ukiona wanapanda juu ya mti wakiwa wawili, wawacheni tu, wacha wapande tu. Ukiona wanataka wanakula dafu moja, wanakunywa, wacheni tu. Ukiona wakienda leki, waacheni tu. Au wengine sasa. Kama si wapatie makofi maana hao ni wengine sasa. Haya. Sawa. Sasa nataka kutangaza Kanisa la Mungu, nachukua mbele za Bwana nataka kuwaleta kwenu hawa ambao sasa kwa sasa ni mke na mume katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Congratulations. Mungu awabariki sana. God bless you. Amen. Amen. God bless you so much. Basi kwa huo wimbo naomba tu wateremke polepole kisha baadaye, lakini kabla ya kuwateremke nataka tuweze kuomba, tumshukuru Mungu. Hapo tumefika ni Bwana. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya dhabihu hiyo ambayo Bwana wewe ndiye mwanzilishi wake, kwamba watu mtu atamwacha baba yake na mama yake na wataambatana kuwa kitu kimoja na kuwa mwili mmoja. Imetendeka hivyo siku ya leo, na wajoli wako wanapoenda kukaa chini, Bwana uendelee kuwa pamoja nao, na kama vile tumeomba kama watumishi wako, na itendeke hivyo na iwe amina katika maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Haya, wacha wateremke na hiyo wimbo, warudi pale kwa viti. Najua wameandaliwa mahali watakaa sasa, hawatakaa wakiwa wametengana tena, sasa ni wanakaa pamoja. Sijui kama imeshughulikiwa hiyo, maana Kaira na mtu wake wanateremka sasa. Jamani, makofi yameenda wapi? Makofi yameenda wapi jamani? Hey. Na Kaira usiache huyo mtu mkono tena. Na wewe Julia usiache, shika yeye kabisa. Bado haijaisha mziki. Haya, sawa. Sasa wakati huu nashukuru Mungu kwa hapo tumefika. Napenda tu niruhusu nilete kwaya ya hapa Mother Church.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona watu wanatoka? Kama walitaka kuona tu Njeri na John wakiunganishwa. Bishop aliwaambia hiyo ndio main agenda. Kwa hivyo agenda imeisha, wanaenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niseme ya kwamba ni siku njema na ni siku ya baraka kuwa pamoja nanyi kwa ajili ya sherehe ya John pamoja na Juliana. Ni baraka kubwa kuwa na vijana katika kanisa, kuwalea kwa muda huo, hatimaye wakuondolee aibu, wakuondolee kicheko, na wafanye mambo yao kwa njia ya kimungu mchana kama masaa haya. Si ni kweli? Basi nina ujumbe ambao ningependa kuuleta kwetu haraka sana. Ningependa mnisikize kwa sababu ujumbe huu ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu hasa Mpeketoni kwa ajili ya hali ambazo tuko tunapitia. Ujumbe wenyewe ni juu ya ulezi. Mwambie jirani yako ulezi. Ulezi. Mwambie jirani yako ulezi. Ulezi unatokana na neno malezi, neno linaloashiria kazi ambayo mzazi baada ya kuzaa hufanya, kumlea, kumpa malezi yule mtoto mpaka aje afikie umri wa kujua mema na mabaya, na hatimaye afikie umri kama wa John pamoja na Juliana, na wafanye mambo yanayoweza kuleta sifa na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulezi, mzazi humpa mtoto wake mahitaji yake ya kimwili, humpa mtoto mahitaji yake ya kiroho, na pia humpa mtoto. Lazima hivi katika kifungu kile ya kwamba tazama 18:19. Neno la Mungu lasema ya kwamba kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Abrahamu ahadi zake. Tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nasema ni asante kwa ajili ya neno lako na pia kwa ajili ya fursa hii ulionipa kusimama mbele ya watu wako mchana wa leo katika harusi ya John pamoja na Juliana, ili niweze kuzungumza na watu wako. Nasema ni asante kwa sababu hili ni neno lako, na Biblia inasema ulilituma neno, nalo neno likawaponya watu wako kutokana na maangamizo yao. Hebu neno hili likawe la manufaa kwetu, likawe la msaada kwetu, likatusaidie ili kwamba tutoke kiwango kimoja cha utukufu tukafikie kiwango kingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 na kifungu cha 8 ya kwamba mtu asiyeitunza nyumba yake, hasa watu wake, jamii ama watoto wake, Amekuwa mtu mbaya sana kuliko hata yule asiyeamini, na tena ameikana imani. Kwa hivyo kutunza, kulea watoto ni kitu cha muhimu sana. Na ningependa mchana wa leo kuzungumza na watu wa Mungu mnaonisikiliza ya kwamba Mungu ako katika shughuli ya kutafuta wazazi walezi. Hapo mngenipigia makofi. Wazazi walezi, mwambie jirani yako wazazi walezi. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Mungu wako anafanya katika karne hii. Kwa nini? Ametazama akiwa juu na akaona ya kwamba watu kuzaa kweli wako wanazaa, lakini wanaolea ni wachache sana. Anapotazama ameona wanadamu wamegeuka, wamekuwa kama kware. Ndege aitwaye kware, yeye akishaagua makinda yake huwa ndio mwisho, hawezi akatembea nazo kama vile kuku hutembea na vifaranga vyake. Anawatupa na anaendelea na shughuli zake mpaka aje apate tena mayai, alalie tena, ague na atupe. Ningependa unielewe hivi, unaweza kuwa mzazi mlezi, na unaweza kuwa mzazi mlezi ukifuata ushauri ninaoenda kukupa mchana huu wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la kwanza, unaweza kuwa mzazi mlezi ukitafuta kuwa na msukumo wa ndani unaotokana na wokovu. Nitarudia, unaweza kuwa mzazi mlezi unapotafuta kuwa na msukumo wa ndani unaotokana na wokovu. Watu wengi sana wamedharau wokovu, wanaona tu ni kitu kinachofuatwa na watu fulani na pengine hata hakina maana sana. Lakini hebu nikwambie hivi, mtu asiyependa roho yake hawezi penda roho za wengine. Nimeona wazazi wengi wasiojali watoto wao. Ameenda kanisani ama hakwenda, si shughuli kwake. Anamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ama hajui, hiyo si shughuli yake. Na unapochunguza sababu yake ni kwamba wao wenyewe pia hawajatambua wokovu kuwa ni kitu cha muhimu. Wokovu huwa ni msukumo unaotoka ndani, unaomsaidia mtu yeyote aliyeokoka kuona umuhimu wa watu wengine kumjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni wengi sana ambao leo hawashughuliki hata na wake zao, hata na mabwana zao, hata kuwaombea kwamba waokoke, kwa sababu wao wenyewe si waokovu. Anaweza kusimama na akaona watoto wake na mke wake njiani wakielekea jehanamu na asishughulike. Hilo lisimsumbue. Kumbuka mfano wa tajiri, alitambua umuhimu wa kujali wakati muda ulikuwa umepita. Ndio anaanza kumwambia Ibrahimu, tuma mtu nyumbani kwetu aambie ndugu zangu ninao watano kwamba mbele mambo ni mabaya, lakini muda ulikuwa umepita. Ninasema hivi, uwe mtu wa kujali mapema. Utajali kutokana na nini? Kitu cha kwanza, jali moyo wako. Okoka wewe kwanza na utapata msukumo. Aliona amezungukwa na watu wenye midomo michafu na akajiona mwenyewe kuwa ni mwenye dhambi. Kwa hivyo uokovu ni msukumo wa ndani. Ukipata uokovu utaanza kukupa njaa ya kuona hata watoto wako nao wanamhitaji Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa mzazi mlezi ukiwa mwokovu. Unaweza kuwa mzazi mlezi ukiwa na msukumo wa ndani unaoweza kukusababisha ujali.
Ya wengine ambao hawamjui Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mchana wa leo ninakuuliza, wewe unaishi maisha ya namna gani na jamii yako? Vile unavyoishi na watoto wako, vile unavyoishi na mke wako, vile unavyoishi na mume wako, unaishi maisha ya namna gani? Je, ninyi huketi chini na kusoma Biblia pamoja kama familia na kuabudu pamoja na kuomba pamoja, au mmeishi tu hivyo, kulala hivyo, kuamka hivyo, hakuna shughuli inayowaleta pamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu? Je, au wewe mwenyewe bado hujaokoka? Ikiwa hufanyi hivyo, basi haujali roho yako na wale wa nyumbani mwako pia wewe huwajali. Waweza kujidanganya kuwa umeshika sana mambo ya dini, hata kwamba umebatizwa, hata kwamba unapokea sakramenti, hata kwamba umepokea kipaimara ama kipaimara, lakini iwapo hujaokoka wajidanganya bure. Wewe uko katika njia ya watu waliopotea. Okoka, utajikuta unatafuta kuona ya kwamba watoto wako nao wanamtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tamani kutumia talanta zote ulizopewa na Mungu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kuisaidia familia yako. Tumia upendo, tumia furaha nyumbani mwako, tumia amani, tumia utulivu ili watoto wako wawe karibu nawe kila mara, na lengo likiwa kwamba watoto wako waweze kukusikiza na waonyeshe njia ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akiwa ni mwenye elimu ama ukiwa ni mwenye elimu, tumia elimu yako. Ukiwa ni tajiri, tumia utajiri wako, watoto wako wamjue Yesu. Unajua kuna watu ambao hata utajiri walio nao hauna msaada wowote wa kuwasaidia jamii zao wamjue Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ikiwa wewe ni mwajiri, unaajiri watu wanafanya kazi kwako, tumia mamlaka uliyopewa, kwa maana watu hao wanaishi chini ya dari yako, kuwasaidia na wao wamjue Yesu. Biblia imesema vizuri ya kwamba Mungu alimjua Ibrahimu. Sijui ni wangapi ambao Mungu ana ushuhuda wao. Sijui ni wangapi mchana wa leo Mungu anaweza kusema namjua Njoroge, namjua Kamau, namjua kwamba mtu huyu anaweza kuiamuru nyumba yake itembee katika njia zangu. Mungu alimtazama Ibrahimu na akamuona kuwa ni mtu ambaye anaweza kuiamuru nyumba yake itembee katika njia zake. Nakupa changamoto asubuhi ya leo, tukiwa katika hali hii ya kuunganisha ndoa ya John pamoja na Juliana, ninanena nawe juu ya ulezi. Fikiria na uone umeishi namna gani katika nyumba yako. Jambo la pili, unaweza kuwa mlezi ama mzazi mlezi mzuri ukijitahidi kufuata mifano tuliyopewa katika Biblia. Kuna watu wengi ambao ni mifano mizuri katika Biblia, wanatuonyesha vile walivyolea watoto wao. Tukisoma zinatuangazia vile tunavyoweza pia kuwalea watoto wetu. Mfano wa Ibrahimu ni mfano mzuri sana. Twamuita baba wa imani. Sisi zote tunaoamini tumeishika imani ya Ibrahimu kulingana na Wagalatia 3:7. Je, wewe ni mwana wa Ibrahimu? Kama wewe ni mwana wa Ibrahimu, tembea katika hatua zake, fuata nyayo zake popote, fuata nyayo zake. Kwa maana popote Ibrahimu alienda, alijenga madhabahu, alisimamisha madhabahu kwa ajili ya kumwabudu kama kafara. Kuja portion nyingine anapeana akiwa ni mvulana, Wasichana wote ambao wamewahi kuwa marafiki zake, girlfriends, wala amezini nao, you come on the list. Ninyi wasichana ambao mmekosa utaratibu katika maisha, mmekosa mwelekeo, kila anayekuja mbele yako unafagia, uko kwa list mahali. Kwa maana ni maagano uliweka ulipolala na huyo mwanaume. Biblia inasema ya kwamba anayeungana na kahaba huwa mwili mmoja na kahaba, mnakuwa katika maagano. Wewe ndio utawekwa kwa list. Wasichana wanne ama wavulana wanne anawaweka kwa list. Akitoka hapo anaulizwa, na unataka community ya Illuminati ikufanyie nini? Nilisoma hizo forms. Watoto wameandika, wamesema nataka kuwa tajiri na mtu wa kuheshimika katika jamii. Mwingine anasema nataka kuwa mwanasiasa maarufu na tajiri. Wametaja mambo mengi, na nataka nikwambie hivi ya kwamba hilo jina lako uliloandika hapo juu, usidhani ya kwamba utapeana wale wanne wa kwanza na wale wanawake ama wanaume wanne peke yao. Shetani hana rafiki. Mwambie jirani yako, shetani hana rafiki. Hata umulishe na umunyweshe maziwa, mwisho itafikia mahala na aseme sasa ni wewe. Hata ukule vitu vyake vingapi, akunenepeshe, ukae ni kama mfalme katika Mpeketoni, siku inakuja atageuka aseme sasa mtoto wa fulani ama watoto wako sina haja nao, watoto wa jirani sina haja nao, wafanyakazi sina haja nao, haja niliyonayo ni wewe mwenyewe. Nenda usome historia ya Lamu na uulize yaliyotendeka na tajiri mmoja aliyekuwa anaitwa Bujra. What happened with Bujra? Na mali yake yote ilifikia mahala shetani akakataa wengine wote, na akamwambia Bujra, umenipa wafanyakazi nimekula, umenipa watoto nimekula, mpaka wengine wamekaa ni mazuzu ndani ya nyumba, wanaishi mashetani ndani, lakini leo ni wewe mwenyewe. Bujra huyo anapanda gari, anasema ninaenda Lamu. Akifika Kibaoni anaona gari lingine mbele, anasema simamisha hiyo gari, simamisha hiyo gari. Wanasimamisha, anapanda tena hila, anaanza kurudi, anaelekea Mombasa. Akienda akifika mahala anaona tena yale mapepo yale majini mbele yake, anamwambia ni wewe tunakutaka. Simamisha hiyo gari, simamisha hiyo gari. Anapanda nyingine, akahangaika hivyo, eti anakimbia kifo, eti anakimbia shetani, mpaka mwisho akamtoa roho. You will never get anything free from the enemy. Hakuna cha bure kutoka kwa shetani. Hiyo ndio sababu Biblia imesema katika Zaburi 73 kwa wale wanaotumainia utajiri wa shetani ya kwamba mmewekwa kwenye utelezi. You are on a slippery ground.